Tunashukuru, ni kawaida, ndio maana ya football. Football ina matokeo magumu. Unaweza ukacheza wewe mpira lakini matokeo akapata mtu mwingine, na ndio kilichotokea pale Cairo nchini Misri kwamba mpira 90% tumecheza sisi, lakini wao nafasi mbili walizozipata hizo hizo zimeenda kambani, lakini sisi tulipata chance karibia 7, lakini zote zimeshindwa mpira kuingia kambani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mechi sisi tulikamata kile idara, lakini matokeo yalienda kwa Al Masry, lakini pia yameenda kwa Al Masry kutokana na mwamuzi ameamua kwa favor Al Masry, kwa sababu kulikuwa na matukio ya yeye kwenda kwenye VAR ambaye alikuwa anaonekana kabisa kuna clear penalty, lakini hakwenda kwenye VAR, akasema kwamba nimepata majibu, hakuna jipya. Lakini sisi tunawaambia kwamba ule ni mchezo wa kwao, wametumia uwanja wao vizuri, tunawapongeza, lakini bado watakuja Benjamin Mkapa tarehe 9. Tutawaonyesha pia jinsi ya kutumia uwanja wa nyumbani, hasa Benjamin Mkapa Simba anapokuwepo nyumbani. Wenyewe walivyokuwa wamepata lile goli moja na dakika zimeenda, wakawa wanashika tama, hata wachezaji wao walikuwa kwenye benchi pale washafanya sabu zote, lakini bado wanaona wanachokitaka hawajakipata, na ndio maana lile goli la pili lilivyokataliwa wakashindikiza kweli kweli mwamuzi kwenda kwenye VAR, lakini walivyoona kwamba kapewa majibu kule, wakafurahi sana. Lakini tunaambiwa ile furaha ishie Cairo. Sisi furaha yetu kubwa itakuwa nyumbani Benjamin Mkapa.
Furaha yao.
Ishie Cairo. Na uwanja kama unavyoona tumeruhusiwa kuingia mashabiki wachache, lakini sisi ni full house. Kwa hiyo uwanja utajaa na kwenye bao huku nje zitajaa. Kwa hiyo binafsi watakutana kwanza na mshike mshike nje hapa, wakati anaingia kukutana vibe nje, lakini watakutana na vibe la pale uwanjani. Baada ya mechi wale watavamia uwanja kama walivyovamia wale wa Tunisia.
Mashabiki wengi wa Simba wanalalamika kwamba walinyimwa penati. Ni halali kweli?
Ni kweli tulinyimwa penalty, na hasa penalty zilikuwa mbili, ile ya Kibu Dennis pia ilikuwa penalty. Umeona ilifanya fair challenge, ilikuwa penalty. Umeona bwana, ile ya Ateba ni penalty. Mtu anaona kabisa anaenda kucheza miguu, mpira ameukosa, lakini mwamuzi hajafanya namna gani? Na ndio maana mimi nimesema kabisa yeye amefanya vile kwa sababu wale wako nyumbani kwao. Maana aliogopa chochote kingewakuta, kwa sababu kuna muda alitoa kadi mbili pale. Ulimuona walipomwandama, walivyomzonga. Kwa hiyo binafsi wao wanaonekana wako juu ya mamlaka wanapokuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo tunajua figisu za Waarabu. Walifanya fujo ndugu zetu hapo South Africa, tunakumbuka walifanya fujo hapo zidi ya Mamelodi hapo. Kwa hiyo Waarabu wao kufanya fujo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu waje Tanzania kufanya tena fujo. Hapa sisi hatutongoa viti. Hapa sisi tutapambana nao kavu kavu.
Tumaini hapo.
Akingoleki kiti hapa. Hapa matumaini hapo vizuri tu. Yaani tukose matumaini hapa. Kufuzu. Unakumbuka wakati tunacheza na Mkana The Devils, walitufunga 2-1 kwao, tulikuwa tunahitajika tupate goli moja tu nyumbani tuweze kufuzu. Kuja hapa kaanza wao kupata goli. Tulilazimika sasa kupata goli tatu na tukapata. Tukafuzu. Sasa tunashindaje kufuzu? Kwa sababu hata hatua ile tuliotolewa na wale Kaizer Chiefs kutoka South Africa walitufunga goli 4-0, tukaja hapa nyumbani, maana tulikuwa tuna uwezo kuzirudisha zile goli 4, sema wao walipangiwa kuvuka tu. Tulipata goli 3 na hawakupata hata goli hapo. Kwa hiyo binafsi hawa tushindwe kupata kwanza goli 3 kwenda mbele, kwa sababu wanatufunga goli 2. Goli 2 kweli ni nyingi tukiziangalia, lakini kwa Simba Sports hii goli 2 kama sisi kule tumetoka suluhu ya bila magoli. Mimi nakwambia kwa hizi goli 2 kama tumetoka suluhu ya bila magoli. Tunza maneno yangu, baada ya game Benjamin Mkapa tarehe 9 nitakuja nitakwambia nilichokwambia hiki hapa. Waarabu wataondoka pale mpaka basi lao watalisahau la kuwapeleka airport. Basi wanakuja nalo pale watalisahau la kuwapeleka airport ili kurudi kwao Cairo.
Kama unajiamini sana.
Mimi najiamini kutokana na naangalia kikosi changu, naangalia benchi langu la ufundi, naangalia viongozi wangu jinsi gani walivyowekeza nguvu katika haya mashindano. Wewe unamuona mpaka tajiri anaenda siku moja kabla mchezo kwenda kutoa motisha. Wewe unafikiri kinatokea nini? Na ndio maana hata wachezaji mechi imeisha hawaamini. Tumefungwa goli 2 kweli? Wao wenyewe hawaamini. Lakini mimi kikubwa ni wapongeze wachezaji wetu, wamejituma sana. Hasa Elie Mpanzu. Ikiwezekana tajiri mpe kwanza bilioni 1 hiyo akajenge hata gorofa nyumbani kwao.
Mwamba kawasumbua sana.
Bwana aliwasumbua sana wale jamaa. Mpaka saa hizi wanamuota, wamelala na viatu. Yaani katika mtu aliwasumbua kule, Elie Mpanzu aliwasumbua sana. Elie Mpanzu jana anapiga mpira. Ila mpira alionionyesha Cairo ni mara tatu kwa mechi zote nilizomuona. Yule jamaa anajua. Sidhani kama atabaki Simba Sports.
Safari hii hakuna zile habari za kufa kiume.
Habari ya kufa kiume sisi kwetu kwanza hazipo. Sisi tukiona tumepoteza game tutakuwa tumeondoka kimashindano, tumezidiwa tu baadhi ya vitu, lakini sio kwamba tumekufa kiume. Mwanaume anakufaje kiume bwana? Sisi hatuwezi kufa kiume. Umeona bwana? Sisi hatuwezi kufa kiume hata siku moja. Kwa binafsi mimi naamini wale tunakuja kuwamaliza Benjamin Mkapa, wanachama na mashabiki, tuendelee kutulia. Maana kuna baadhi ya watu wanaanza kusikia kwa nini Ateba amecheza dakika zote? Umeona bwana, kwa nini asimtoe? Ni kweli yeye mwalimu kuna vitu ameviona kwa upande wake, na ndio maana amempa nafasi ya muda wote ule. Huwezi jua kwa nini alimpa nafasi ya muda wote. Yeye ndo anakaa nao kwenye viwanja vya mazoezi, anaona. Na sisi tunamuona kwamba kweli Ndese Mukwala ni mchezaji ambaye sasa hivi anakuja akiingia anatupa kitu, na hata jana muda ambaye ametumia kuingia uwanjani pia ametupa kitu. Sisi wenyewe tulihitaji kipindi cha pili moja kwa moja Ndese Mukwala aingie pale. Sawa, lakini tuliona alichelewa sana kufanya sababu yeye kuna kitu nadhani alikiona kwa upande wake. Naamini hatofanya makosa yale aliyofanya pale kuja kuyafanya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi naamini tu tuyachukue matokeo, ni sehemu ya chachu ya kuja kwenye mechi yetu. Pengine tungepata matokeo ya ushindi tungebweteka kwenye mechi ya mwisho. Mara nyingi tunakuja kutolewa kwa sababu ya matokeo tunawapata away. Walitutoa Jwaneng Galaxy, tuliwafunga kwao 2-0, tukapiga hesabu hapa tuna relax. Mpaka half time tuna goli moja, tukasema tushavuka. Tunakuja kipindi cha pili zinapigwa chuma tatu. Tunakumbuka shuka usiku umekucha, tunaondolewa tukiwa nyumbani. Lakini kwa matokeo yale Yale Simba anaingia kama mbogo aliyojeruhiwa.
Wanasema hii tunavuka.
Hii tunavuka. Binafsi sina shaka kwenye kuvuka. Kwa performance niliyoionyesha Cairo, wao ndo wako nyumbani, lakini ukiangalia ile mechi unasema wao ndo wako ugenini. Yaani kila muda wanafanya sabu, tayari wanaongoza, kila wanafanya sabu kila muda, lakini bado wanaona haitoshi. Ingewezekana sabu ziongezeke ziwe hata wachezaji 10. Sasa wanategemea wale watatoboa hapo. Na vibe la Simba Sports wale watatoboa. Yaani wale kazi wanaanza kuipata mapema sana. Kuna sehemu muhimu wazipitie kwanza. Wakitua tu wanakutana na joto la jiwe. Hotelini wanakutana na joto la jiwe. Alafu akishafika Benjamin Mkapa, maana ndugu zetu wazee wa kupokea wageni sasa hizi muda wao ushafika kuvaa vijola. Jana wamefurahia sana matokeo ya Simba kufungwa. Wao wameshindikiza watu kule, wametishwa na nini, wamepata goli 3 safi na pointi zao 3. Usikii tena kusikia nini Mguto aondoke, Kalimasi Kasongo aondoke, kelele uzisikii siku mbili hizi. Sawa, uzisikii kabisa. Kama Kasongo na Mguto aondoke uzisikii, na Karia tuachie kiti usikii, kwa sababu washapata matokeo. Sasa hizi wanafurahia Simba kufungwa kule Cairo. Sasa watu kuambia wao wafurahie na wakawapokee pale Terminal 3, wawalete mpaka Benjamin Mkapa. Wao wanaonyeshaga mpaka njia. Sawa, hoteli wasipate shida, wawapeleke wanapokaa wao kambini wakae nao. Wawape mbinu zote wanazochezaga na sisi. Sawa? Alafu wawalete Benjamin Mkapa tena kupitia basi lao. Wasipate shida kukodi mabasi na wawape basi lao kabisa la nyuma mwiko, wawalete pale. Alafu uone nini kinatokea. Na wasipite geti kuu. Kama wao wanavyopita mageti ya uani na wale wawapitishe mageti ya uani, alafu wawadondoshe pale. Uone nini kitawakuta. Watu wamefurahia jana Simba kufungwa goli 2. Sasa wafurahi na waje Benjamin Mkapa. Baada hapo sisi tunavyowashenyeta wale wawafurahie pia.
Licha ya matokeo kufungwa, ni kama bado una imani sana. Nini kinakupa jeuri kusema hivi kwamba Simba anavuka?
Kinachonipa jeuri performance. Unajua mpira siku zote haudanganye, mpira unachezwa kwenye pichi, mpira hauchezwi chumbani. Wote tumeona na kila mmoja ameiona mechi. Na mtu wa mpira yoyote atakwambia kweli Simba wamepoteza game, lakini unaangalia binafsi Simba wamepiga mpira mwingi. Na ule mpira waliopiga sio wamecheza tu chenga tawala. On target 7. Sawa? Wao on target 2 tu. Wako nyumbani kwao. Sasa jiulize wakija hapa wale hawezi kuja kucheza mpira tena, watakuja kukaa nyuma kabisa. Sasa waulize Constantine walipaki basi kiliwakuta nini? Wenzetu wamepaki boda boda tu na wameshindwa kuwafunga. Sio wamepaki basi na container juu, lakini wamekula chuma mbili. Sasa jiulize hawa wauni kabisa wale kutoka pale Misri, wale wanapona hapa. Wale wameshangilia tu kwa sababu wamepata matokeo pale kuwafariji mashabiki wao na viongozi wao, lakini hapa hawatoboi. Yaani mimi nakuahidi, tunza maneno yangu. Benjamin Mkapa tarehe 9 Simba anavuka kibabe kwenda semifinal tukiwa nyumbani.
Asipovuka,
Hawezi kukosa kuvuka, anakosaje kuvuka? Yaani Simba anakosaje kuvuka? Yaani Simba kwenye hatua hizi akihitaji jambo hawezi kufeli. Na Simba umfuatilie toka alivyoanza 2019 alivyoingia hatua ya makundi, hajawahi kutolewa makundi kutoka kwenda robo finali kama unafuatilia. Toka 19 anatolewa kabla hajaingia makundi. Sio aingie makundi afu atolewe. Hii robo finali tulishatolewa sana. Robo sita, hii robo hii hatutokubali. Sawa? Hizi tano washatutoa huku. Champions League 4, shirikisho moja tumetoka. Hii ya shirikisho hii ya 6. Mimi nakuhakikisha hapa atakufa mtu. Benjamin Mkapa litakufa jitu. Mimi nakwambia wale hawatoboi, wale watavamia uwanja. Wewe tunza maneno. Mpaka half time wale washakula chuma 4. Wale mpaka half time, wale kwa walichotufanyia kule. Na yule mwamuzi, kwani yule ndo atakuja kuchezesha hapa? VAR zitakuwepo, lakini mwamuzi sio yule, wakawe wakijua. Mwamuzi anakuja mwingine, kwa sababu taarifa tulizipata mapema kwamba mwamuzi yule kashachezesha mechi zao nyingi na kawa favor wakiwa nyumbani. Kashawapa sana penalti. Lakini jana tuliahidi kwamba penalti zitakwenda upande wao, lakini kagoma kufunika. Si zilikuwa mbili zile? Si zote zile angefunika? Sikuwa tunazungumza nini saizi? Tungekuwa tuna enjoy saizi hapa. Lakini kwa sababu kwa favor wako nyumbani, na sisi tunawafurahia kwa sababu wametunza type wa mashabiki wao, maana yule mwamuzi asingelala jana hotelini. Fujo ile ile kwa mwamuzi pale kutoa yellow mbili, ile hotelini asingelala. Na ndio maana kwenye VAR kule akwambia oya ita kati, likibaki moja ile wewe ulali. Kwani yule kalienda kule? Si mawasiliano kapata kule. Mbona sisi kapteni wetu alimfuata pale, boya? Vipi? Tuta hilo, anamwambia nasikiliza kule. Mbona na wale kule akwenda kuchungulia kaambiwa anasikiliza, kafanya hivi kaita kati. Kwa nini na sisi asingefunika hapa? Kwani angefunika yule mchina angemwacha yule?
unataka kuniambia Simba kaonewa katika mchezo wa jana?
No doubt. Kaonewa, lakini unaambua siku zote alikiswaso hako. Sawa, eh? Kisasi kitalipa tu. Si hatuwezi kuwaacha salama wale. Mimi nakwambia wale watavamia uwanja, wale mpaka half time watajuta kwa nini walikuja Tanzania. Bora wangebaki kule kule na matokeo yao akatupa sisi go ahead ya kwenda sehemu inayofuata. Yaani wale tutawashenyeta kwa roho ngumu sana. Ndio maana mimi nawaahidi hawa ndugu zetu wazee wa kupokea wageni wavae vijola vao vya abaya hivi. Wawahi mapema wakawapokee pale Terminal 3. Lakini sisi tunakufa nao. Hatuwaachi. Kwa unafikiria watawaacha kuwapokea? Au lazima wakawapokee. Sasa sisi hatutaki wapate shida kuwapeleka hotelini sio wapi. Wakakae nao kambini pale pale. Wafundishe mbinu zote za kuruka mageti kama wanavyoruka wao. Sawa? Na wawalete mabausa pale kwenda kuzuia mageti. Wawalete, lakini wale sisi tunakufa nao.
Performance ya Ateba wengi wamemlaumu sana katika mchezo wa jana. Wewe kwa upande wako umemwonaje? Jicho lako limemwona vipi?
Ateba ni yule yule ya michezo kadhaa ambaye hapa karibuni bado hatupi kile kitu ambacho tunakihitaji wana Simba. Hilo halina shaka, kila mwana Simba na kila mpenda soka analijua hilo. Lakini kwenye mpira wa miguu kuna mambo mengi. Binafsi Ateba kwanza vile, lakini kadri muda unavyozidi kwenda kuna baadhi ya vitu vinaendelea kupungua kwake ambaye sisi hatujavitarajia vile. Kitu tunajua mpira wetu wa ndani una mambo mengi, ni vitu gani ambavyo wachezaji wetu wanakutana navyo. Na ndio maana siku baada ya siku wachezaji wetu wanafunguka na wanaendelea kufanya kitu tunachokihitaji. Na ndio maana watu wa Simba wengi jana tulitarajia mpaka dakika 45 kwenda 50 tunajua Ateba ataenda nje, Nese Mukwala atafanyaje? Atachukua nafasi yake. Lakini kocha kuna kitu yeye alikiangalia kwa upande wake, hatuwezi kumlaumu sana, lakini kwa sisi tulitarajia yule angeingia mapema kwenda kubadilisha ule mchezo. Dakika 10 alizopewa tu, kama aliingia dakika 20 zilizopita. Kuingia kwake tu kulionyesha mabadiliko makubwa sana. Watu wanasaa kwa muda wote pale. Kwa hiyo binafsi angefanya zile sababu mapema, pengine kingetokea tofauti, lakini huwezi jua, pengine ndo matokeo yamepangwa vile na yeye kuna kitu labda kafungwa. Nadhani atakuja kufanya mipango tofauti tukiwa nyumbani. Sidhani kama mapungufu yale yalijitokeza pale kocha Fadlu Davids atakuja kuyafanya Benjamin Mkapa, kwa sababu hapa ni do or die, yani kufa ama kupona. Simba lazima aende semi final.
Kukosekana kwa Che Malone Fondoh katika mchezo huo, kuna athari yoyote ambayo imetokea?
Kwa jana sijaona pengo lake. Hata yeye angekuwepo yale angetokea, kwani mara ngapi yeye anatoa pasi watu wanaenda kufunga? Yaani kwenye mchezo kufanya mistake ni kawaida, huwezi kufungwa bila kufanya makosa. One mistake one goal. Ukifanya kosa watu wanalitumia wanaenda kuweka kambani. Kwa hiyo binafsi pengo lake mimi sikuliona kwa siku ya jana, ila wapo wanaozungumzia kwamba kutokuwepo kwake pengo lipo. Ni kweli ni mchezaji wetu, amefanya vizuri kwa muda wote, tulitarajia kumuona uwanjani, lakini binafsi kwa mimi, kwa beki ambaye amechukua nafasi yake, sikuona hayo mapungufu.
Shamu viatu vimemtosha vizuri.
Vimemtosha vizuri, kwa sababu wale wamepata chance ngapi? Na maana wangekuwa mabeki wetu wabovu, si wangepata chance kama tulizopata sisi? Sisi tumepiga mashuti 18.
Na ndio mmeongoza.
Kila kitu naomba tumeongoza takwimu ya kila kitu. Sawa? Sisi takwimu tumeongoza ya kila kitu.
Shida nini sasa kama mmeongoza kila kitu mmeshindwa kupata ushindi?
Kwenye mpira bahati ipo. Kwenye mpira bahati ipo. Kwa sababu kama sisi zile zote zilikuwa zinapigwa zingeenda kabani, wale si wangevamia uwanja, mechi isingeisha ile. Kwa hiyo Mungu alikuwa upande wao, lakini hawatotarajia kwamba yule Mungu sio Asumani, wakija hapa atakuwa upande wao tena. Kakayo akijua kwamba waamuzi sio wa kwao tena, waamuzi watakuwa upande wetu na watafikia kwetu hoteli zetu kama walivyofikia wao. Wale wote wa VAR wale ambao walikuwa chumbani kule karibia skrini 18 kule ndani, alafu wanajifanya hawaoni kinachoendelea. Sasa watakuja hapa wengine, sio wale. Wale waliosimamia pale sio wale, watakuja wengine hapa. Kwa hiyo watakao kuja hapa au special kwa ajili ya Tanzania, sio special kwa ajili ya Cairo. Wa Cairo washamaliza shughuli yao. Kwa hiyo wanawasubiri dozi yao. Sisi tumesulubiwa pale, wao tunakuja kuwahukumu hapa. Sisi hatuwasulubu, sisi tunawahukumu. Wao wasubiri kuhukumiwa. Hatutowaacha salama. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi kwenye hili. Haya ni matokeo tuyachukue kuelekea kwenye mechi yetu inayofuata, lakini sio muda tena wa kukaa kuanza kulaumu sijui fulani kafanya hivi. Tuachane na hizo habari, tufocus kwenye mchezo wetu wa tarehe ngapi? Wa tarehe 9 mwezi wa 4. Huo ndio mchezo ambaye watu wengi ndio watakuja kujua kwamba hii kweli ni Simba au Barcelona hii. Kama pira tuliopiga pale vile, hapa tunakuja kupiga mara tatu yake. Hapa tena babu kashanyunyiza. Bibi kashanyunyiza. Wewe unafanya maziara nini?
Zungumza na mashabiki wa Simba katika mchezo huo siku ya Jumatano tarehe 9.
Mashabiki wa Simba cha kuwaomba kununua tiketi mapema zikishatangazwa tu. Yaani tunataka tufanye umafi, yani zikitangazwa zidi ya siku mbili tuwe tushamaliza tiketi.
Ishaanza tayari.
Yani ndani ya siku mbili tuwe tumeshamaliza tiketi. Tusipate shida. Hiyo mechi ni ya kwetu. Kwa hiyo mtu usione kwamba tumefungwa goli mbili basi sitakwenda uwanjani, nitakaa kwenye kibanda umiza. Wa kibanda umiza mwachie kibanda umiza. Huyo kashazoea ladha za kibanda umiza. Wewe uliozoea kwenda uwanjani, huu ni muda wa kutengeneza historia kwa wajukuu zako. Baadaye utawasimulia nini? Sawa, tumepata historia huko huko nyuma huko. Watu wamecheza semi final, wamecheza finali hapa mwaka 93, wengine tukiwa bado wadogo tumeshindwa kushuhudia tukiwa uwanjani. Lakini huu ni wakati wa sisi kwenda kutengeneza historia kwamba wakati Simba inamtoa mtu kutoka kwenye ardhi ya Tanzania na Mwarabu kutoka taifa kubwa, nilikuwepo. Maana utawasimulia wajukuu zako. Sasa kama hutaki historia kuwasimulia kwenye wajukuu zako, kaa kwenye 277. Hivyo vitu hizo kutana navyo. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, kateni tiketi mapema, tuwahi Benjamin Mkapa. Mageti yakifunguliwa sisi tushajaza uwanja. Sawa, sisi hatutowazuia, hatutoleta mabauza pale wala maroboti. Wale watakuja siku moja kabla ya mchezo na watafanya mazoezi na tutaingia kwenye pichi, tutakutana nao, tutamalizana nao. Sisi sio timu ya wahuni, sisi ni timu ya mpira. Ukitaka timu ya wahuni nenda mabwawani. Watu mpaka watishiwe amani ndio wapate matokeo. Bila kutishiwa amani unafikiri wangepata matokeo? Kwa hiyo sisi hatuendi kumtishia mtu amani. Sisi tutawakaribisha na watafanya mazoezi siku moja kabla, watakuja kwenye pichi, lazima tuwashenyete. Wana Simba kokote tulipo. Mlokuwa nje ya nchi nadhani watasafiri. Kuna watu wametoka Marekani, wametoka Uingereza, walikuwepo Cairo. Wewe unashangaa mashabiki vipi wa hapa hapa? Kumbe watu wametoka mbali. Watu wasema labda wanafunzi wa chuo tu walikuwepo Cairo. Watu wametoka mbali wamefuata Simba. Sasa unapiga hesabu mtu katoka Uingereza anayefuata Simba Cairo, ashindwe kuja Tanzania? Wao waulize nyuma mwiko, kuna shabiki gani alitoka Uingereza kwenda kuangalia mechi ya Tabora? So wamekutana na mashabiki wa Tabora na wa Dar es Salaam tu.
Kwa hiyo binafsi sisi tushakuwa wakubwa, kwa hiyo sio level zetu. Hawa kwenye mabwawa waachane wenyewe kwenye mabwawa. Sisi tutaendelea na jambo letu mbele ya safari ili kuhakikisha kwamba tunafika nchi ya ahadi. Na ndugu zetu tuwaambie tu, viongozi wao saizi wanatakiwa wapunguze tempo ya maneno. Wazungumze maneno ambayo yanastahili kwenye michezo. Haya maneno yatapelekea viongozi wote kwenda kufungiwa msimu huu. Inawezekana pale wakaongozwa na lile gorofa. Mtu anakaa na remote yake Msoga huko anabofya tu. Anaendesha. Yuko Uzaramoni, yuko Msanga anabofya tu. Yuko Ikwiriri anabofya. Yaani timu sasa itakuwa inaongozwa na remote. Kwa hiyo mpunguze tempo ya maneno ili mradi kuhakikisha mashabiki wenu waangalie mpira uwanjani. Hayo maneno yatawaponza kwa sababu mnawashawishi mashabiki wenu kufanya fujo kila kona. Kwa hiyo mwisho wa picha hiyo timu itavunjika, mtarudi kwenye mizigo yenu huko.
Nikushukuru sana.
Asante sana.